Siku nyingine nipo hapa sehemu moja inaitwa Gungu au sehemu kwa utafsiri pana zaidi inaitwa Kikunku, na hapa nilipo panaitwa Msulula. Nimependa kufanyia mazungumzo yangu katika siku ya leo maeneo kama haya kwa sababu nilivyokuwa naongea na mtu mmoja muda mchache uliopita, kuna maneno aliyazungumza kwa nia njema kabisa, hakuzungumza kwa nia mbaya hata kidogo, lakini nami nijibu au nitoe ufafanuzi kwa nia njema kabisa, wala si kwa ubaya. Anasema T.R. Msigwa, ingekuwa una taaluma nzuri au umesoma vizuri watu wangepata wakati mgumu sana. Inaonyesha hivi huna taaluma, lakini unawapa wakati mgumu sana wasomi ndani ya taifa letu. Hapa nilipo kuna maji tokea sisi tuko wadogo, kuna maji yanateremka miaka nenda rudi, na ndugu zetu wanaoishi huku wanachota maji kwa ndoo na kadhalika, lakini aliyoweza kutengeneza bomba la kihistoria ni watu kutoka Norway. Walitega maji kwa taaluma yao ili yakawa yanatoka katika utaratibu fulani, na watu wakawa wanachota kwa ndoo kama yanavyotoka bombani. Maana yake tuna watoto wa wenzetu waliokuwa ndani ya taifa letu walishindwa kutengeneza mazingira mazuri yanayoweza yakawanufaisha watu wanaoishi hapa na maisha yao yakawa mazuri na wakajivunia. Sisikitiki hata kidogo kwa taaluma ya Watanzania, sisikitiki. Sikatai watu wasome, sipondi shahada zao, lakini sifurahii kuwa na shahada ya namna hiyo, kwa sababu elimu ni taa. Mtu anaweza akawa profesa wa uchumi, kama ndugu zake au jamii yake haikunufaika na taaluma yake, ni bora ya mjinga asiyejua kuliko anayejua na kushindwa kubadilisha au elimu yake isiwe na tija kwenye jamii husika. Kwa hiyo ni vyema tukatambua au tukajua tunachosema ni nini kuliko kuropoka. Kuna kuzungumza na kuropoka. Kwa hiyo kuna vitu viwili tofauti. Jana wakati nazungumza kwenye kipindi changu cha jana cha dakika kadhaa, nilisema ni vyema mtu anaweza akajiongoza au ni vyema mtu akaongozwa, lakini kinachosikitisha Afrika ni kitu kimoja tu. Watu wamepata taaluma, na tokea watu wapate taaluma, tokea enzi za Mwalimu, watu mainjinia walikuwa wachache na wasomi wengine, lakini sasa kila mwaka wasomi wanazaliwa wengi zaidi. Lakini cha kushangaza maendeleo ni ya mdomo, lakini hakuna cha maana ambacho unaweza ukakiona. Ukitazama kihistoria nchi ambazo zimepata uhuru na Tanzania, unaona aibu kuzilinganisha taifa letu na taifa lao. Utangulizi wangu huwa leo dhamira si kumjibu mama huyu, hakuwa naongea kwa nia mbaya hata kidogo. Dhamira ni kuwataka Waafrika watumie maarifa yao, taaluma zao, na wasibabaike na taaluma hizi. Hapana. Kwa sababu gani nasema wasibabaike na taaluma hizi? Leo taasisi fulani, si ningependa kuitaja jina, ilitangaza inahitaji watu 4,000. Uwanja wa Taifa Dar es Salaam pale walitokea watu 90,000 na zaidi na nne. Maana yake tuna wasomi wengi wenye taaluma nyingi, lakini hawana namna ya kufanya kwa sababu walichokuwa nacho hakiwezi kuwatoa walipo na kuwapeleka mbele. Mtu kasomea taaluma fulani, kakaa na cheti kile miaka 5 mpaka 10, lakini hana ajira na hana namna ya kufanya kujikwamua kutoka pale kwenda sehemu nyingine. Ni tofauti sana na T.R. Msigwa. T.R. Msigwa amechukua mawazo yake akayafanya kuwa ni moja ya sababu ya kujikwamua yeye na kuwakwamua watu wengine ambao wako karibu naye. Leo timu ya T.R.Msigwa si ndogo kiasi hicho, ni timu pana zaidi, na tunafikiria baada ya kujipanga vyema mbele zaidi tutakuwa na watu wengi zaidi, kwa sababu tunaona dunia inarejea katika uasili wake baada ya watu kupoteza muda kutumia dawa ambazo zina kemikali nyingi na hazina faida ya kutosha katika mwili wa mwanadamu. Hili ni jambo muhimu ambalo nimeona wazo lile tulikuwa tunaongea na rafiki yangu, nikaona ni vyema nilichukue ili niweze kuwa ni miongoni wa maneno nitakayoyasema katika siku ya leo katika mazungumzo yangu haya ya kawaida. Kila ninapopata fursa huzungumza na watu wengi duniani kupitia mitandao yetu ya kijamii. Naamini Watanzania wengi na wasiokuwa Watanzania wanatumia mitandao ya kijamii kupata taarifa mbalimbali na kunufaika kutokana na kile kinachozungumzwa kutokana na muhusika anavyozungumza. Sasa ningependa kutoa ushauri kwa watu ambao wanafuatilia, hasa watu wanaotumia mambo mbalimbali kwa maana ya dawa mbalimbali za kimagharibi, wasiwe na mihemko baada ya majibu wanayoyapata kwenda kwenye sehemu husika. Na tungekuwa na wataalamu wenye upeo mpana zaidi, tungeendelea kutafakari kwa kina, kwa sababu kinachoonesha kwenye vipimo, na wala usijidanganyi kwenye swala la kipimo cha mimba na kadhalika. Hapana, mtu anaweza akatumia vyakula fulani, akatumia vitu fulani vikampelekea mistari miwili ikatokea, au ukaweka maji kwenye kipimo fulani ikatokea mistari miwili. Inawezekana. Leo ukitizama mama zetu wengi, dada zetu wengi wana matumbo makubwa, ni tofauti sana na nyuma na zamani huko, maisha waliokuwa nayo na sasa hivi ni tofauti sana. Lakini kitu cha kwanza ningependa kusema leo, tujichunguze sana kwenye dawa tunazokula hizi za kimagharibi. Sitaji dawa fulani kwa sababu tutakuwa tumeharibu au tumepakaza jina la mtu fulani. Hapana, si dhamira yetu. Dhamira yetu ni kutoa taaluma au mwelekeo ili watu waone ni njia gani nzuri ya kupita kuliko kuendelea kupoteza dira katika safari yako ya maisha. Ninakushauri jaribu kufanya uchunguzi wa kina kwa dawa unazokunywa, lakini tutoe wito kwa watu ambao wanafanya kazi za tafiti au za madawa, wajitahidi sana kutafuta namna ya kutoa sumu katika mwili wa mwanadamu, mwili ubakie salama, kama tunavyofanya utaratibu wa gari. Unapofika muda fulani, tunajaribu kuondoa mafuta yaliyokuwa sio mazuri, kuweka mafuta mazuri ili gari liendelee kuwa salama. Na mwili wa mwanadamu kuna kila sababu ya kutafuta dawa ambazo zinaweza zikaondoa sumu katika mwili wa mwanadamu, mtu akabaki salama. Yale masumu yanayotokana na chemicals zinazotokana na viwanda na vile vinavyotengeneza dawa zinaweza zikawa ni chanzo cha kumfanya mtu awe ndivyo sivyo katika safari yake ya maisha. Mimi nimechagua barabara ya VVU. Tunaondoa magonjwa nyemelezi baada ya kutumia dawa ya 4A9, lakini tunajitahidi kutafuta suluhisho la kudumu kwenye swala la mistari miwili. Mtu anapokwenda kutizama, je, mtu huyu ni positive au ni negative? Ikigundulika kuwa ana mistari miwili, mahusiano yake hayawi na furaha, hata kama mwenza wake anaweza akawa mzima na akapokea jambo hilo, lakini kuna sintofahamu kwenye mtazamo wa kiakili. Ni wachache mno wanaothamini, wanaojali, wanaotumia kuona huyu ni mwenzake na anastahiki kumsaidia kutokana na elimu pana aliyokuwa nayo na kufikia katika lengo ambalo wao wanakusudia katika safari yao ya maisha. Ni wachache mno wenye kuchukua hatua hiyo. Unaweza ukashindwa kunifahamu mazungumzo yangu ya leo yanalenga nini.
Baada ya utangulizi mdogo wa kutoa ufafanuzi namna gani tupo nyuma, na nimekupa mfano wa mto huu, kuna wasomi wengi lakini maji bado ni changamoto, na bado hadi leo tunakuwa watu wazima bado ni changamoto, kwa sababu taaluma tuliokuwa nazo tuliowasomesha watoto zetu au ndugu zetu waliosoma bado hazijawa na tija kwa ndugu zetu. Ni bora tutafute vitu ambavyo vitakuwa na uwezo wa kumsaidia mtu na mtu akaweza kuishi vizuri na kila kitu chake kikaenda vizuri. Inawezekana ukachagua kusomea kitu fulani na mwenzako akachagua kusomea kitu fulani. Taaluma ni kile kitu ambacho unakijua na unakifanyia kazi na watu wananufaika kutokana na taaluma uliokuwa nayo. Taaluma yangu mimi kama T.R.Msigwa imeleta matumaini makubwa Tanzania, imeleta mwanga mkubwa Tanzania na nje ya Tanzania. Kwanza, kuondoa magonjwa yote nyemelezi katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu tunaimarisha mfumo wa kinga. Kinga zinavyoimarika, maana yake magonjwa yale yanaondoka na mtu anabaki kuwa salama. Ndiyo maana kila tunapopita tunakutana na watu wanatushukuru kutokana na kusikia taarifa bora, kutokana na mafanikio yanayotokana na kutumia dawa ya 4A9. Ninaamini, kwa mfano, nichukulie mfano mdogo sana, kila kona ya Tanzania au kila wilaya ya Tanzania tungeweka kliniki moja au tukaweka branchi moja, maana yake ukipiga hesabu ya kila wilaya tutakuwa tumetoa ajira zaidi ya wilaya kadhaa zilizokuwa Tanzania. Lakini sio hivyo tu, ukienda katika Afrika Mashariki, ukienda kwenye SADC, bado tuna nafasi pana zaidi ya kutengeneza dawa nyingi zaidi na kuzisambaza nje ya taifa letu na watu wakanufaika zaidi. Kwa hiyo 4A9 si kuimarisha afya tu ya Mtanzania, hapana, ni kuleta mapinduzi ya kiuchumi, kuleta kumzindua Mwafrika au Mtanzania au asiyokuwa Mtanzania, kumbe inawezekana kutoka kwenye changamoto na kwenda kwenye furaha na maisha yakaendelea. Kwa unapozungumzia 4A9 unazungumzia bahari pana, inahitaji uelewa mzuri zaidi ili ufikie katika lengo. Ninajua pasipo shaka yoyote ile watu wengi wanajitahidi kutengeneza mazingira ya kumkwamisha T.R.Msigwa, ni kwa sababu wanaona sasa kipindi kilichobaki dunia kutangaza dawa ya VVU, lazima ufahamu vitu kadhaa ili uweze kuwa na upana mzuri zaidi wa uelewa kutokana na kitu kinachoendelea kufanyika. Kwa mfano, mtu anatakiwa kuangalia kiwango cha damu yake. Damu iko kiasi gani katika mwili wa mwanadamu, imeathirika kiasi gani, kiasi gani bado hakijapata maambukizi, kwa maana ya kujua kiwango cha virus kwenye damu na kiwango gani kwenye damu hakina virus. Maana yake nini? Tunaondoa gharama hizo kwa muhusika ili asiende kupoteza 200,000 na kadhaa. Juzi rafiki yangu mmoja ananiambia akatoa 350,000 kupima kiwango cha viral load. Kwa unapoondoa virus kwenye damu umempunguzia Mtanzania mwenzako, Mkenya mwenzako, Mganda mwenzako, Mwafrika mwenzako au asiyokuwa Mwafrika gharama ambayo angeipeleka kwenye mashine inayotizama kiwango cha damu katika mwili wa mwanadamu na virusi viko kiasi gani. Kwa ukichukua hiyo ni viral load, maana yake umemwondolea gharama hizo, lakini unaenda kwenye CD4, unaenda kwenye ini, unaenda kwenye figo, unaenda kwenye mambo mengi ambayo yanahitaji gharama kujua. Kwa unapoleta ufumbuzi, maana yake unahatarisha harakati za waliowekeza kwenye viwanda ambavyo vinatumia pesa nyingi na wanapata mabilioni mengi katika utaratibu wa maisha yao. Lakini hatuna jinsi. Wakati uliokuwepo sasa ni kuleta furaha kwa Watanzania, kuleta furaha kwa Waafrika wenzetu na wao kunufaika. Kikubwa ni kuwa na tahadhari kwa kile tunachokifanya, kuwa na tahadhari kwa yale yanayoweza yakatuhatarishia maisha yetu na tukawa sehemu hatarini sana. Lakini naamini Mungu yupo na tutakuwa salama zaidi kwa sababu tunamtegemea yeye, na hapa tulipofika si ujanja wetu wala sio hizi elimu ambazo Watanzania wengi Wana shahada nyingi, lakini hawana mafanikio yote kutokana na kukosa cha kufanya wakati tayari wao wana taaluma. Mimi naamini kwa uwezo wa Mungu na sala na dua za watu mbalimbali zinaendelea kutuweka sehemu salama, na hatimaye tutafikia katika lengo salama, kuwafanya Waafrika wanufaike kutokana na taaluma iliyokuwa ndani ya bara lao, lakini kunufaika na kile walichokifanya. Leo ukitizama Indonesia, hata hii migazi ambayo leo iko nyuma yangu hapa, watu walikuja wakachukua, leo wanazalisha mafuta zaidi kuliko sisi. Sisi ndio tumeanza sasa hivi kulithamini zao hili la mgazi, lakini wenzetu wamepiga hatua kubwa zaidi. Leo 98% wanatumia vitu vyao kuliko kutegemea vitu kutoka nje au sehemu nyingine. Tizama Irani. Irani kutokana na misukosuko, kutokana na misimamo yao, lakini wametumia maarifa yao, wameweza kujikwamua kichakula na kila kitu na kiteknoloji, wanaopiga hatua kubwa zaidi kwa sababu wanatumia maarifa yao, hawatumii maarifa ya watu wengine. Tatizo la Tanzania ni choyo, wivu, ubinafsi. Badala ya kuona tunawezaje kushirikiana ili kupanua wigo, ili taifa letu lipate heshima, wao wanatengeneza mazingira ya kukukwamisha, kwa sababu utakuwa mtu mkubwa, utakuwa mtu maarufu, na yeye kasoma mpaka kaitwa profesa, hana analojua, kama nilivyoitwa na wataalamu fulani ambao ni maprofesa. Wakati wa mazungumzo yetu nilitaka kujua kutoka kwao ni kitu gani cha maana walichokifanyia taifa hili, ili wanaambie, kwa sababu tokea enzi za Mwalimu Nyerere, wakati unapiga kura akiwa mwalimu, chumba cha pili hakuna mtu, nilikuwa na ufahamu madhubuti ni kitu gani walichofanya ndani ya taifa hili ikabaki hakuna. Ni dawa gani? Tuko kwenye utafiti. Zaidi ya viongozi watano wamepita na wamestaafu, lakini bado hatujapata suluhisho. Ni vyema zaidi nikwambie, njia bora na njia nzuri ni dawa ya 4A9. Inawezekana mahaba yako si T.R.Msigwa au anachokitengeneza T.R.Msigwa wewe hukipendi kwa sababu ya uelewa wako, hatuwezi kukataza wala kukuziwia, lakini wajibu wetu ni kukuelimisha kuwa sasa tuna suluhisho, sasa tuna ufumbuzi, sasa inapatikana. Wajibu wako ni wewe kutumia. Kama wewe huwezi kutumia, kama alivyosema Kofi kwenye nyimbo zake nyingi tu, anakwambia kama hukunywa maji utakoga. Maana yake kama sio wewe, ndugu yako analazimika kutumia 4A9 ili awe salama na aweze kufurahia maisha yake na kila kitu kiende vizuri zaidi. Hili ni jambo muhimu sana, lazima tuwaambie Watanzania kwa nia safi kabisa, na siko hapa kuzungumzia dawa ya mtu yoyote au mtu yoyote mwenye kufanya kazi kama yangu. Hapana. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Nina yangu ya kufanya, nina yangu ya kuyazungumza, ninajua nilipotoka, najua nilipo, najua ninapoelekea. Kwa hiyo ni lazima ukaliheshimu hilo na ukalithamini hilo, na vyema ni kushauri, poteza muda mwingi kutafakari ya kwako kuliko kupoteza muda mwingi kutafakari ya mtu ambayo kwako hayana faida. Tumefika hapa sio kama hatuoni sehemu nyingi za kwenda kufanya kazi au kwenda kucheza au kwenda kufanya starehe, lakini tunaona hapana, tunatengeneza historia ndani ya maisha yetu. Hata kama tutaondoka, lakini watu watasema Tanzania alikuwepo kijana fulani, alitengeneza kitu fulani kiliwasaidia watu wenye changamoto fulani na wakaendelea vizuri katika safari ya maisha yao. Tunaendelea kufanya uchunguzi wa kutosha. Kama mtu anaishia katika mstari ambao uko wiki au uko katikati, kwa maana amepata 50%, ule mstari haukozi au hauwi strong kwa lugha yao, ni namna gani tunaweza kumuondoa pale ili awe salama zaidi? Tunatizama katika utaratibu wa grupu, na baada ya hapo sasa tunalazimika kuwaalika ndugu zetu na marafiki zetu madaktari wa kila kona na watu mbalimbali, ili waweze kutumia fursa hiyo kuuliza kwa ufanisi. 4A9 unapotumia asubuhi baada ya kunywa maji saa 12 asubuhi, unapokunywa 4A9 inaanza kufanya kazi kwa muda gani Na inaleta tija kwa muda gani ili mtu aanze kusema ameweza kupata mafanikio? Nikwambie pasipo shaka yote ile, ingekuwa au Waafrika tungekuwa tunajithamini, tungeendelea kula karanga hata kidogo, na hakuna sababu hata moja. Ndiyo maana kila ninapokaa na wakubwa wa taifa fulani au wa taifa hili, baadhi yao nikikaa nao huwa hawana hoja madhubuti na hawana cha kulinganisha baina ya kile tulichotengeneza sisi na kile walichoambiwa na wanaopewa misaada. Ni kwa sababu wanatetea kitu kisichokuwa chao na hawajui lengo lao. Ndio maana wanaopitia kwenye changamoto nyingi wanakuja kupata mafanikio kutokana na kile tunachokitengeneza au kile kinachotoka ndani ya taifa letu. Tatizo ni moja tu, ukibaraka na kutojitambua. Hili ndio tatizo kubwa linalowakabili Waafrika walio wengi katika taifa letu. Niwasihi sana mnaokula karanga. Mtoto wangu mmoja akanitumia picha ya mkono, ananiambia, T.R.Msigwa, unaona mkono wangu jinsi ulivyo? Mwanangu, sina jinsi nyingine ya kufanya. Njia pekee ni kuchagua ni njia ipi bora upite na njia ipi bora ustahiki kupita. Lakini unachotakiwa kufanya ni kupata fursa ya kusoma vizuri dawa hiyo unaokula, faida yake na madhara yake, uchukue maamuzi sahihi. Je, uendelee kula kitu kinachokuharibu au madhara yake yanatokea kiasi hicho? Na wewe ni binti, unahitaji kuwa na mtu akuone, avutike na wewe. Lakini unapokuwa na sura au na madoa madoa, inakufanya anayekutizama nguvu yake au ile hamasa kwako inapungua. Ni kwa sababu unatumia vitu ambavyo havistahiki, lakini kwa sababu unaambiwa hakuna njia nyingine. Kama alivyosema dada mmoja, ananiambia T.R.Msigwa anaonipa dawa, ananiambia ukitaka ustaki, hata kama utapona, hakuna kuacha kula karanga. Kwa hiyo utakula karanga mwanzo mpaka mwisho. Mama yule akabeba yale akaniletea T.R.Msigwa, bwana, una habari, nimeambiwa hata kama nitaambiwa mimi negative, hakuna kuacha kula karanga. Unanishauri nini? Unasema nini? Nikamwambia we ni mtu mzima, una umri mkubwa kunizidi, una wakati wa kutafakari njia ipi ni bora ya kufata. Usinitafuti nikasema ambayo yatakufanya wakubwa wale wakasirike. Tatizo la wakubwa wa bara la Afrika wanatakiwa kupigiwa makofi tu. Ukiwaambia ukweli wao wanakwenda mbali zaidi, kwa sababu wanaweza kuona una kiburi, unajua zaidi. Haya yote yanakuja kwa sababu tumeweza kufanya kitu ambacho wenzetu hawajakifanya na hawajaweza kufanya chochote. Mimi ningepata ile pesa wanaopewa wakina fulani wale jirani zetu, Tanzania ingekuwa hakuna haja ya kutafuta dawa. Tungepata dawa bora na matatizo mengi katika hospitali zetu yangeondoka pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi matatizo kuendelea kuwepo. Lakini mtu anapewa gari, anapewa chakula, anapewa mshahara, bado analeta ukasuku tu. Tuko kwenye utafiti miaka 30, tuko kwenye utafiti miaka 20. HIV tokea ingie nchini mpaka leo ni miaka 40. Tatizo limeingia tokea Benjamin Mkapa aseme ukimwi ni janga la kitaifa, hadi leo hakuna ufumbuzi. Tuna maprofesa, tuna kila fani katika taifa hili, lakini hata tulivyovamiwa na korona, dawa za asili ndio njia pekee zilisaidia angalau watu wakapata tafifu, lakini vibaraka waliendelea kung'ang'ana, lazima tutafute dawa za kisayansi. Ina maana wenzetu sio wangegundua chanjo, situngepata mafanikio. Lakini tizama taifa la Kiirani. Kiongozi wa kiroho wa Irani alisema ni upumbavu wa hali ya juu kuendelea kutarajia msaada kutoka kwa mtu mwingine wakati sisi tupo. Ukitupa kitu ambacho hakina kitakuwa na madhara baadaye katika miili yetu au ndugu zetu, tunawezaje kujua hilo? Walitumia watoto wao, walitumia maarifa yao kuweza kutengeneza chanjo na wakamchanja kiongozi wao kuliko kutegemea msaada kutoka nje ya bara lao. Maana yake nini? Wanaishi kwa ndoto zao, wanaishi kwa maarifa yao, wanajua wanapoelekea. Leo muulize Mtanzania mwenye PhD, ndoto ya Tanzania ni ndoto gani?
Imefikia wapi na inaelekea wapi? Atapata wakati mgumu kukujibu, lakini ukimuuliza msamiati wa kila kiongozi atakwambia hari mpya, nguvu mpya. Kila mtu alikuja na mtazamo wake na lugha yake. Ni tofauti sana, kwa sababu tunapenda kukopi ya wenzetu, tunashindwa kudumisha yetu. Nikualike kwa mara nyingine tena, bado dakika 5 nimalize mazungumzo yangu ya leo. Nikualike, nenda kwenye YouTube, andika kuishi bila VVU inawezekana, utaona tunayoyafanya. Watu wengi wanasema T.R Msigwa hatupimi mpaka wewe uje. Mungu akinijalia muda si mrefu nitarejea katika sehemu husika. Naamini kwa uwezo wa Mungu atanifikisha salama katika sehemu ambapo nafanyia kazi. Tutaendelea kupandisha vipimo kwa wingi na watu wataendelea kupata majibu mazuri. Watu wengi wananiambia T.R Msigwa, namba yako haipatikani, zinakuja namba zingine kwenye YouTube. Je, unafanya kazi na watu wengine au ni wewe mwenyewe? Nikwambie, timu ya T.R Msigwa inaongozwa na T.R Msigwa. Namba ni mbili tu, 0752819047. Unaweza ukauliza swali lako au ukapiga 0713646691. Unaweza ukapiga ili upate kile unachotaka kupata kutoka kwangu pasipo shaka yoyote ile, na kila kitu kikaenda vizuri zaidi. Kuishi bila mistari miwili inawezekana. Nimejaribu kuendelea kuwatafuta watu wachache ambao hawakupata mafanikio kwa muda tunaotaka. Wamepatikana zaidi ya wale niliokuwa nawajua mimi, lakini naamini tutaanza Alhamis kupata ripoti mpya baada ya siku kadhaa, baada ya kutumia 4A9 ikiwa bado iko kwenye uasili wake, na kila mtu atakuwa amepata mafanikio. Kwa hiyo kazi iliyobaki mbele yetu ni kutengeneza safu madhubuti na kutengeneza mfumo mzuri utatuweka sehemu salama ili tufikie katika lengo zuri. Vibaraka wanatuinda kwa kila kona, lakini Mungu yupo na Mungu ataendelea kutuweka imara zaidi ili tufikie katika lengo ambalo sisi tunakusudia. Niwapongeze binadamu wengi zaidi wanaoniombea na kunitakia kila laheri katika jambo unaolifanya, kwa kuwatia moyo na kuwaondolea kuwajibu maswali yao kuwa inawezekana na kuna kila sababu ya kuondokana na kula karanga katika safari ya maisha yako. Leo kuna watu wana mwaka mmoja miwili hawali karanga na maisha yao yanaenda vizuri, afya zao ziko vizuri, uso wao unatabasamu pasipokuwa na changamoto yoyote. Hii ni kutokana na mawazo ya T.R Msigwa na Mungu kuyatilia baraka kuwa ni msaada mkubwa kwa binadamu wenzetu. Kama bado huna taarifa, endelea kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, utaona taarifa mbalimbali kutoka kila kona ya dunia. Watu wanafuatilia namna gani wananufaika baada ya kutumia kile kilichotengenezwa na T.R Msigwa. Unaweza ukatumia 0713646691 utampata T.R Msigwa. Hizi ni namba katika namba nilizokuwa nazo zinajulikana sana kwa watu na watu wengi wananufaika. Kama leo nilikuwa nimesimama sehemu moja, mtu mmoja ananitizama ananiambia, unatumalizia bando T.R Msigwa, kila inapofika muda lazima tukakusikiliza YouTube ili tuone umezungumza nini, umeposti nini, kutokana na changamoto inayotukabili katika safari yetu ya maisha. Nafarijika kuona kila unapopita watu wanakuombea na kukushukuru kutokana na mchango uliofanya. Na hii nitoe wito kwa vijana wa Kitanzania, ni vizuri mkatumia maarifa yenu, vipaji vyenu kulisaidia taifa lenu, kwa maana ya kuwasaidia ndugu zenu wanaopita kwenye changamoto ya vitu vingi katika safari ya maisha. Hili ni jambo zuri sana na tuna kila sababu ya kulifanya ili tuwezekane, tuondokane na changamoto na tufikie katika lengo tunalokusudia. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.